Juma Lokole na Ruby wameshambuliana kwa kujibizana vibaya huku mtandaoni. Na hii ni baada ya Juma Lokole kuposti tu clip ya Ruby akiimba nyimbo. Of course, unafahamu Ruby ni miongoni mwa waimbaji noma sana, na mara nyingi amekuwa akialikwa kwenye hafla mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuimba. So akienda huko pia wanaimba nyimbo za wasanii wa nje pia, na anazitendea haki kabisa kwa sababu ya sauti yake nzuri sana. Sasa Juma aliposti tu clip kumpongeza. Sitaweka hiyo clip hapa kwa sababu ya masuala ya copyright, Lakini alikuwa ameposti hivyo kumpongeza Ruby kwamba ana kipaji kikubwa. Baada ya kuposti hiyo clip ya Ruby akiimba, Juma aliandika, basi tu mcharuko, ila kipaji mashallah anacho, mwaga makopa kama umempenda. Ruby akaja kwenye sehemu ya comments hapa, koma kuniita majina yako, hujanizaa hujaniumba wewe, mbona sikuiti kocho? Sasa imagine Juma ameandika kitu kama hiki, haya ndo majibu ya Ruby. Sijui kosa la Juma liko wapi hapa. Anyway, Juma akaja akamjibu, he, ubaya nini? Hiyo ndio shida yako umbwa wewe, uso kama kinu cha kutwangia mripuripu. Sijui mripuripu ndio kitu gani jamani, mimi sijui. Ruby akaja tena akamwambia, kwenda coach wewe, pua kama jipu la tezi dume. Sasa wanajibizana hivi. Hii ni baada tu ya Juma kumpongeza akisifia tu kipaji cha Ruby kwamba ni mtu noma sana, lakini pia akawaambia mashabiki zake wamwage makopakopa kama wana appreciate uwezo huu wa Ruby. Ruby hajapenda kuandikwa hivi, na ndio maana akaja hapa kumtukana. Kikawaida pengine usingeona kosa la Juma Lokole, lakini Ruby kwake ameona kosa. Sasa sijui ni issue gani ambayo ipo, labda tu Ruby hana maelewano mazuri na Juma, hamkubali, maybe inaweza kawa hivyo, kwa sababu hata kwenye comments hapa watu wengi wanamshangaa Ruby, kwani Juma kakosea nini? Kukusifia ndo kosa lake? Mfano mzuri ameandika, Juma, kwani umekosea wapi kaka yangu? Huyu dada naye kweli na matatizo. Kuna muda unaweza ukaona kama dunia imekuangukia, kumbe shida ipo kwako mwenyewe. Mwingine ameandika, mbona kaongea tu ukweli jamani, Juma kosa lake nini? Huyu ameandika, kweli Ruby kichwa chako kibovu, yaani mtu kakusifia bado unakuja kumponda. We dada, Mungu akusaidie kwa kweli. Kweli kwenye miti hakuna wajenzi. Mmoja kaandika, kumbe huyu ni kama mlevi tu. Sasa ndio nini unajibu hii mwenzako kakuandika vizuri kukusifia? Mwingine ameandika, usipanic dada, katania, kwani Juma humjui jinsi alivyo? Au haukupaswa kumjibu hivyo hata kidogo. Wewe tunakupenda na Juma tunampenda, wala hakumaanisha hivyo, ni matani tu yake. Mwingine kaandika, nenda America Got Talent tena uimbe nyimbo za Whitney, ni balaa. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye sehemu ya comments hapa kutokana na hiki ambacho kimetokea kati ya Juma Lokole na Ruby. Anyway, una mtazamo gani? Unafikiri Juma kakosea ama Ruby yuko sahihi? Niambie kwenye sehemu ya comments hapo. Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.